Naam, asante sana mtazamaji wa kusalia mwaminifu katika TV Magharibi asubuhi, na karibu tukaweze kuzamia kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Katibu mkuu wa chama cha mabawabu nchini Isaac Andabwa ametoa wito kwa mabawabu kote nchini kushiriki kwenye mgomo ambao vyama vya mabawabu vitatangaza kuanzia mwezi Januari mwaka ujao ili kulalamikia mishahara duni ambayo wanalipwa baada ya Rais William Ruto kutangaza mabawabu kulipwa mishahara ya shilingi 30,000 na zaidi kama njia mojawapo ya kuinua maisha ya mabawabu humu nchini. Kulingana na Isaac Andabwa, matajiri wengi humu nchini wamedinda kuongeza fedha iliyotangazwa na Rais William Ruto, akisema kuwa ni kupitia shinikizo za mgomo ndipo maslahi yao yataangaziwa.
Machache kuhusu sekta yangu ya private security. Kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kufikiria hawa jamaa wa chini ya pyramid kwa majina ya kwamba private security officer. Tangu nchi yetu ijinyakulia uhuru miaka zaidi ya 60, hawa wamechukuliwa kama second hand citizen or worker katika nchi ya Kenya kwa miaka 60. Bali kazi ambao wanafanya ni kazi ya muhimu sana kwa taifa ya Kenya na kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu wana complement national security agencies across the country. Kwa hivyo hiyo role ambao wana play na pesa ambao wanalipwa na jinsi wanachukuliwa na jinsi wanakuwa rated haiambatani, haiendi sambamba. Ndio kwa sababu mimi nasema kwa niaba ya wafanyikazi wa private security katika nchi ya Kenya yote, tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kufikiria kuongeza ama kuweka minimum wage na notice ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Fazul ili bawabu wapate shilingi 30,000 katika mfuko yao. Na Mheshimiwa Rais ndio rais wa kwanza tangu nchi ya Kenya ijinyakulia uhuru kufikiria mambo ya bawabu. Kwa hiyo mimi nampongeza na namwambia heko, tusonge mbele. Namba mbili, nimerealize ya kwamba kuna employers wengine wako na kiburi katika industry, wanakaa kama police, kama military, na hali bawabu sio military people. Kwa hivyo mimi na support government. Private security lazima tupitishie mambo ya reform, lazima tuweke civilization, lazima wapate compliance ya minimum wage, tuanzie pale kwenda juu. Hata tuseme ya kwamba hilo notice ya Fazul imetosha kulingana na high cost of living, hata hiyo 30,000 haijatosha hata kidogo. Mimi kama ningepatiwa nafasi ninge recommend 50,000, kwa sababu pahali Mheshimiwa Rais anaenda kununua unga, sukari na majani na bidhaa zingine, hapo ndio bawabu anaenda. So utaendaje kwa purchasing service na goods? Huyu anapata shilingi 200,000 na wewe unaenda na shilingi 10,000 in the same supermarket. Hiyo ni discrimination of the highest order. That is why naheshimu Mheshimiwa Rais kwa sababu ameanza kuweka mambo la kulainisha mambo katika nchi ya Kenya. Mambo mengine watu wamekuwa clear, wafanyikazi wamekuwa clear kwamba maisha imeenda juu, high cost of living, na mambo ya taxation pia imekuwa increased. Sisi kama viongozi wa bawabu tunasema ya kwamba hakuna nchi ambayo itaprosper bila mambo ya tax. But the challenge kubwa ambayo tulikuwa nayo na mambo ya taxation zilikuwa mingi, na kwanza serikali ingechukua nafasi ifanye survey ya mishahara na allowance ya kila sekta katika nchi ya Kenya. Baada ya kujua kwamba status ya mishahara through a proper survey ya kwamba huyu anapata kiasi fulani, huyu anapata kiasi fulani, ndio sasa uweke mambo ya taxation. But taxation hatuwezi kuevade. Taxation must be here to stay. If we want to avoid kwenda China na kwenda kwingine kuomba misaada, lazima tusupport Mheshimiwa Rais kwa mambo ya taxation. That is the best way he can develop the country and that is the best way we can support the government. Kwa hivyo ujumbe yangu kwa bawabu katika nchi ya Kenya na wafanyikazi wengine wote, because mimi pia niko COTU, nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Dr. Atwoli amesupport hii sector, mambo ya reform agenda amekuwa kwa mstari wa mbele. Nataka nishukuru Fazul Mohamed amekaa kidete, na mimi namwambia kwamba akae style hiyo na sisi tuko nyuma yake. Mheshimiwa Rais itakuwa ni challenge kwake kuimplement hii mambo, kwa sababu watu ambao wamezoea mambo culture fulani, kuwatoa kwa hiyo culture kuweka kwa pahali ingine, lazima tutakuwa na crisis. But wewe kaa imara, kwa sababu hiyo agenda inaweka interest ya nchi yetu mbele. Na mwisho nataka niambie bawabu, serikali imewapatia 30,000 kama minimum wage basic. Lazima hiyo pesa, naambia tajiri ya kwamba hiyo pesa iende mfukoni hii December. Tumekuwa na National Executive Council jana.
Na wamesema ya kwamba kama hiyo pesa itaenda mfukoni hii December, nitoe strike notice ya 21 days. Nataka ni appeal kwa bawabu wote ambao wako kwa kampuni, security guards, hata villages mpaka macounties, wewe unabaki tu kuwa bawabu. Tuungane pamoja kwa sababu serikali imetupea mshahara. Serikali imeadjust mishahara zenu. Kama serikali imewapea mshahara zenu na employers wataki kufanya nini? Kutoa waweke kwa payslip ya December. We have only one option, si tatu kama ya Mheshimiwa Rais, ni kujipanga to down tools. Ikifika Januari nawaambia mu pull out of every assignment, ndio tuone ya kwamba sisi tunachangia stability ya hii nchi ama hapana, tunachangia kuprotect lives za Wakenya ama hapana, tunachangia kulinda property ya matajiri ama hapana. Gazette notice by the government, once it is gazetted or it is issued. In fact, it was not the first time the notice was being issued. I'm just saying, Fazul, what he has just done, he has just reminded the employers in the Republic of Kenya in this industry, because the Ministry of Labor has always been gazetting notices every Labor Day, which is never enforced. So what Fazul has done, he has only reminded employers this is the direction, and these notices are there pending, and you are doing contrary to this notice. So he has just reminded employers that is the way they should do things, and they must be set to do reform. Nimepewa authority na mandate na National Executive Council. I'll exercise my constitutional power to call for a very serious strike. Na nataka niambie maskari, this is the time to support. Kama employer hawezi lipa, nikiita strike, nyinyi nyote muache zile assignment na mukae until hiyo pesa ireflect wapi? Kwa payslip.